Salamu alaikum kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Tena leo nimepata nafasi na somo langu la mwisho nilikuwa naelezea jinsi ya kuita jini ama viumbe wakajitokeza katika maumbile yao. Sasa leo nitaenda kuendeleza mwendelezo huu kwa sababu mara kwanza nilikuwa natoa introduction ya kusema majini ni nani, wanaishi vipi. Na leo nataka niendeleze kwa sababu hili somo ni pana sana. Kwa hivyo nitajaribu kuendeleza na nimewakaribisha nyote. Kwa hivyo katika somo langu la mwisho nilielezea baadhi ya hivyo viumbe, nikaelezea kuna viumbe, nikisema viumbe nakuwa naingiza wote ndani katika hilo nani grupu. Katika viumbe kuna malaika, kuna majini, kuna shetani, yani wako wote. Kuna afrit, wengine wanaitwa afrit, kuna wengine wanaitwa magole. Sasa wanakuwa wanakuja katika makundi tofauti. Sasa na yule ambaye nilikuwa nataka nisisitizie sana, nilikuwa naongelea jinsi ya kuita majini. Na pia majini yako katika tena magrupu tena tofauti. Kwa hivyo sasa hapa lakini ningetaka kuelezea jinsi ya kuita au majini ili waweze kujitokeza katika maumbile yao. Na pia katika somo hili pia nitagusia pia jinsi ya malaika kwa sababu itakuwa inachanganya viumbe vyote vile ambavyo unaweza kuviita vikajitokeza katika maumbile yake na ukaweza kuongea na hao. Kwa hivyo nilisema katika video yangu ya mwisho kuwa katika kuhitaji vile vitu ambavyo unahitajika kuita hawa majini, unatakiwa upate nafasi, yaani upate ile sehemu ambayo utakuwa unaenda kuwaita. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Upate space yako ile ambayo utaenda kutumia katika mazoezi yako, na ni vyema sana upate chumba ambapo utakuwa uko peke yako katika hicho chumba. Na unajua masaa yetu ya kuita majini ni masaa ya usiku, na unatakiwa uwe na kuna kitu inaitwa alpha, kuna alphabet ambayo ni iko katika Kiarabu, na humo ndani kunakuwa kuna maneno yale ambayo wakati unawaita wa majini unatakiwa uyazungumze, na yote yako katika Kiarabu. Kwa hivyo itakuwa kuna utatafuta kama ni karatasi yako ama mahali utaandika hiyo alfabeti yako ya maneno ambayo yanatumika, yani katika zile commands ambazo zitakuwa zinatumika kumwamuru yule jini afanye vile unavyotaka wakati anapojitokeza, vile utakavyomwambia, vile mtakavyo communicate na yeye mpaka mwisho, mpaka mtakapokuwa mnaagana. Hiyo ni muhimu sana. Alafu pia unatakiwa uwe na karatasi zako. Yaani uko na katika zile karatasi zako hapo ndio utakuwa uko na hiyo alfabeti yako umeandika ndani, uko na maneno yale ya kucommand mengine pia umeandika ndani. Aya, alafu unatakiwa uwe na mshumaa mmoja mweupe. Na huu mshumaa pia utaenda kutumika katika hii kazi yako ya kumuita huyu jini. Na jambo lingine katika kila, kwa mfano kwa sasa unataka kumuita jini, alafu ile jini maybe umefanya kazi na yeye, umemuuliza maybe mambo ya anataka kujua information kuhusu mtu fulani. Wakati umemaliza na ule mshumaa, inatakiwa kila mshumaa mmoja unatumia kwa kazi yake, au ruhusiwi kutumia mshumaa mmoja katika hiyo kazi yote. Kwa hivyo kama utakuwa una mambo matatu unataka kumuuliza yule jini, utakuwa utatumia mishumaa mitatu na inatakiwa iwe rangi ya nyeupe. Alafu pia unatakiwa uwe na glasi ya maji, na pia last time nilielezea glasi ya maji, utatia maji yani nusu, alafu kama 3/4 yake, yani sijae, lakini pia iwe imepita nusu. Kwa hivyo ile maji unatakiwa uwe nayo, alafu unatakiwa uwe na kalamu ya kuandika, hiyo ni pencil. Hapa tunatumia tu kalamu ya nani, yani kalamu nyeusi ama ile kalamu ya makaa, tunaita kalamu ya makaa. Alafu pia unatakiwa uwe na kitambara cheupe. Na kitambara cheupe nitaeleza baadaye kazi ya kila kitu ambacho nitakuwa hapa nataja. Haya, unatakiwa uwe na zafran. Zafran wengi mnafahamu zafran ya maua ya zafrani, na pia kama huna pia inakuwa si tatizo, unaweza tumia hii ambayo ni pen ama utumie hiyo kalamu ya makaa. Alafu unatakiwa pia uwe na unajua katika kuwaita, kama utakuwa maybe unaita unajua kuna spirit. Sasa kama utakuwa unataka kuita spirit, utakuwa utakiwa una mahali umeandika unaita spirit gani, na maybe unaandika unamuita namna gani, unazungumza naye namna gani. Hizo lazima zote ziwe utanakili mahali ambapo utakuwa unajua naongea na spirit hii, spirit hii, spirit hii. Aya, alafu unatakiwa uwe na msumari mdogo, vile msumari vidogo, ama uwe na shindano.
Haya, alafu tulisema pia unatakiwa ukuwe na hizi udi. Kuwe na udi incense, kuwe na hizi ma incense ama udi. Udi unaweza tumia wowote, bora tu una manukato mazuri. Alafu pia unatakiwa uwe na, kwa mfano kama utakana uwe na picha. Hapo ni mfano kama utakuwa unataka kumuita yule jini, umjulie, maybe umuulizie kuhusu mtu fulani, kama ni mama, kama ni baba, kama ni mpenzi, hiyo itategemea vile utakuwa umejipanga. Sasa kazi ya nanio, kazi ya mfano maji. Katika ile alfabeti nimeelezea kazi kile kitabu ama karatasi utakuwa umeandika zile alfabeti zako zile unatakiwa uzitumie katika kumuita yule jini. Hizo tayari nimeelezea. Sasa kitu ambacho nitaenda kuelezea ni kazi ya ile kazi ya maji. Sasa ile maji huwa unatakiwa uwe nayo kwa sababu saa zingine unaweza kuwa umekaa ukamuita yule jini, alafu akakuja maybe kwa ubaya, ama akakuja wengine unawaita alafu anakuambia kama anaweza leta mwenzake. Sasa kwa sababu akisema hivyo inatakiwa mara moja uvunje ile hiyo shughuli. Manake wakati unapomruhusu aje na mwenzake, saa zingine anaweza kuja na mwenzake ambao maybe hamtaelewana ama atakuwa ni mbaya zaidi. Sasa hapo ndo unatakiwa uwe na glasi ya maji, na ile glasi ya maji kuna maneno ambayo unasema, alafu ile maji unamwagia yule jini. Na una command anakuwa anaenda. Sasa kwa mfano kama sasa huyu jini umemuita, alafu amekuomba amekwambia nataka nije na mwenzako, kuna maneno ambayo unatakiwa uwe utayasema. Sasa utachukua ile maji utamwagia, alafu kimwagia utaanza kuongea maneno. Nitawafunza moja baada ya moja, hiyo si tatizo. Haya, katika na kitu kingine kwa nimesahau kuelezea pia, unatakiwa uwe na chumvi. Chumvi ni muhimu sana wakati utakuwa unafanya ino shughuli, maanake wakati utakuwa unafanya shughuli utafuta sehemu yako ambayo utakuwa umeitengeneza vizuri, umetandika kitambaa chako cheupe. Alafu kabla ya kuanza ino shughuli, ile chumvi unatakiwa unaitengeza, unanyunyuzia katika ile sehemu ambayo utakuwa utaenda kukaa. Sasa kwa mfano kama kile kitambara kinakuwa kiko kama square, utachukua ile chumvi unyunyuzie katika hiyo mfano. Kama utakuwa umetengeza kitambara, umechukua kitambara cheupe ambacho kiko katika mfano wa duara, kwa hivyo utanyunyuzia ile chumvi katika ile duara ndani kabla uanze shughuli yako. Haya, kitu chingine ambacho nitaenda kuelezea ni wakati tunapokuwa tunaenda kuita majini, kuna mambo ambayo pia unatakana uzingatie, na mojawapo ni kwa zile siku. Manake pia unatakana ujue kama utaenda kumuita jini fulani, unajua anatawala siku gani, na kwa sababu kila siku ina jini wake. Kwa mfano kama kuna majini ambao wanatawala Jumatatu, Jumatatu kuna jini ambaye anatawala Jumatatu, kuna jini ambaye anatawala Jumanne ambaye anaongoza katika huo utawala wa Jumanne. Kuna jini wanakuwa kila jini anakuwa yuko na siku yake ya kutawala. Sasa ni vizuri sana uwe utakuwa unaweza kujua jini fulani anatawala siku fulani, ama siku fulani inaweza kumuita jini huyu akakuja kunifanyia mambo haya na mambo haya. Haya, na pia katika hii kuwaita kunakuwa na siku ambazo si nzuri za kuita hawa viumbe. Kwa mfano, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu hii ni siku ambayo si nzuri yawe kuita jini ama umuite yule spirit ama umuite, kama utakuwa unaita wale jini ambao ndani unamuita jini kwa uzuri, si vizuri kumuita Jumatatu. Maanake Jumatatu wale viumbe ambao wanajitokeza sana sana Jumatatu ni wale viumbe wabaya. Sasa kama unaweza watu wengi wale ambao wanafanyia watu mabaya ama unataka kumdhuru mtu wanatumia siku kama ya Jumatatu. Maanake ukimuita mtu ukimuita huyo jini ama kiumbe siku ya Jumatatu, wanajitokeza wale viumbe ambao ni wabaya. Sasa hiyo ni kwa mfano kama wewe unataka kumfanyia mtu ubaya ama kumdhuru mtu. Lakini pia kitu chengine, kama mtu wewe ndio mara yako ya kwanza kwa unaenda kuita wa viumbe, ni muhimu sana kuzingatia ni ule unanio ile safeti yako, kwa sababu kama utaenda kumuita jini Jumatatu, Jumatatu anaweza kuja jini mbaya ambaye atakudhuru wewe mwenyewe. Na maybe wakati kama huo utakuwa wewe una ile maneno ya kumcommand kwa kile anachofanya awache ama aondoke. Sasa inakuwa ni hatari sana. Sasa hiyo nitawaambia hiyo si vizuri, kwa sababu kama utakuwa unamuita na hujawahi muita na ni mara yako ya kwanza, unaweza kwenda kakudhuru vibaya sana. Aya, siku ya Jumanne hiyo ni siku nzuri, ni siku nzuri ya kuita viumbe wazuri. Unaweza ita viumbe wazuri wakati unakuwa unaita, wanajitokezea wale viumbe wazuri. Mpaka malaika pia, mpaka malaika. Manake siku ya Jumaa, Siku ya Jumanne ni siku ambayo ile ambayo unaweza ita malaika akajitokezea, yani akajitokezea katika form maybe ya kibinadamu, yani ukaweza kumuona. Kwa hivyo siku ya Jumanne ni siku nzuri sana. Alafu tunaenda kwa siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano hii ni siku nzuri pia hii. Hii ni siku nzuri ya kuita viumbe, maanake hapo unaweza ita viumbe vizuri wakakuja katika siku ya Jumatano. Alafu kuna pia siku ya Alhamisi. Alhamisi pia ni siku nzuri sana. Wakati utakuwa unataka kuita kiumbe mzuri, yaani ukisema kiumbe mzuri ni kumaanisha maybe unataka umuite kiumbe kwa mambo yako mazuri. Maybe unataka kazi, unataka yani mambo mazuri mazuri ambayo yanakuhusu ama pia yanahusu mtu mwingine. Kwa hivyo siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri nzuri ya kufanya kazi hiyo. Na pia Ijumaa ni siku nzuri ya kuita viumbe pia. Kwa hivyo nimesema siku ambayo ni nzito ambayo ya kuita wa viumbe ni siku ya Jumatatu. Maanake Jumatatu nimesema unapoita wa viumbe unakuwa wanajimanifest kwa ubaya, hawakuja wale viumbe wazuri. Aya, alafu hiyo ni siku ya, siku ya, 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 hii ni siku ya Ijumaa. Sasa siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi pia ni siku ambayo unaweza kuwaita viumbe, yani unaweza ita viumbe wazuri na wabaya kwa pamoja. Kwa hivyo unaweza kumuita kiumbe mzuri akatokezea siku ya Jumamosi, na pia ukamuita kiumbe mbaya akatokezea siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumapili nayo hii ni siku ambayo tunasema kama ndio siku ya hao viumbe kupumzika, kama ni majini, kama ni malaika wote, inakuwa siku ya Jumapili ni kama siku yao ya kupumzika. Kwa hivyo hiyo hapo inatakiwa ni siku ya Jumapili hauruhusiwi kuita hawa viumbe. Na nikiongea hivi naongea kuhusu, unajua kuna magrupu mengi ya majini. Sasa nikiongelea hivi naongelea kuhusu hawa majini ambao naongelelea saizi. Hii ni grupu nyingine ambayo naongelelea saizi. Sasa hawa Jumapili unakuwa unapata off, na ikitokezea maybe ni siku ambayo maybe ni emergency ama ni kitu ambayo unataka cha haraka, unaweza kumuita, lakini usimuite zaidi ya dakika 20. Kwa hivyo kwa sababu hiyo inakuanga siku yao yao kupumzika. Haya. Jambo lingine ambalo pia nitaenda kuelezea, nitaelezea kuhusu haya maneno ambayo tunaziita kama commands ambayo unatakiwa uzitumie kuwaita wa majini. Kwa mfano, kuna hii shughuli ambapo maybe tuseme unataka kumuita yule jini, alafu unataka kumuuliza tu maswali ya rahisi. Kwa mfano mwambie kama nitaolewa, nitaachika, vitu kama hizo. Ni mambo ambayo yanahitaji tule yaani jibu la ndio ama la. Sasa kama utakuwa una shughuli kama hiyo, unatakiwa uchukue karatasi yako, na hiyo karatasi unaitengeneza katika mfano wa triangle, ama usijue unaita vipi kwa Kiswahili, yani ikuwe katika nani mara tatu hivi. Sasa hii ndio utaitengeneza namna hii, sijui kama itaweza kuonekana, ikuwe kama hivi. Ya, inakuwa hivi kama triangle hivi. Sasa itakuwa utatengeneza kitu chako kikuwe kama namna hii hivyo. Na sasa hii karatasi utaenda kuitumia wakati utapokuwa unataka kuuliza maswali yako. Kwa mfano kama unataka kumwambia jini, unamuuliza jini kwa mfano, tuseme unataka kumuuliza kitu, alafu na hiyo kitu unataka ujue kama atakujibu yes ama no, ama ndio ama la. Sasa katika hapo unaweza, kuna maneno ambayo unaweza kutumia. Kwa mfano utamwambia yule jini, kwa mfano wakati unaweza kumwambia unamwambia kama Ayatoha al-Arwa al-Karima Ajebe Ebebe Marawahid Wahida Bitaharik al-Waraka Iza al-Jawab. Kumaanisha utakuwa unamwambia kwa mfano, ewe kiumbe, ningependa yani unijibu. Ya? Kama nitakuwa nimeuliza swali lake utakuwa unamwambia yani akujibu. Kama jibu lake litakuwa ni ndio, aweze ile karatasi aweze kuitembeza ile karatasi. Unaona? Alafu pia utamwambia kama jibu litakuwa ni, kwa mfano utamwambia kama jibu ni no, ni yes, utamwambia ile karatasi aitembeze kama mara moja. Kama jibu litakuwa ni no, utamwambia ile karatasi aweze kuitembeza mara mbili. Sasa katika hii ya kusema kama unataka kumwambia kama ile karatasi aitembeze mara mbili, tunasema wa iza la harik alwaraka marataini.
Sasa hivyo unamwambia kama ile jibu ni no, ile karatasi aweze kuitembeza mara mbili. Na kama itakuwa jibu ni yes, ile karatasi iweze kutembea tena mara moja. Sasa haya ni baadhi ya maneno ambayo wakati utapokuwa unatumia ili zoezi, ambapo kama utakuwa unataka umuulize maswali ya rahisi, kwa si hata rahisi, lakini maswali yale ambayo yanahitaji tu jibu ambalo ni yes ama ni no. Kwa hiyo utaenda kutumia ino shughuli ya kutumia ino karatasi. Haya, na katika kutumia shindano na ama msumari, utatakiwa utachukua mshumaa wako. Mshumaa wako uwe ni mkubwa. Kwa mfano, ngoja nitafute mshumaa kama huu hapa, niko nao hapa. So, utatafuta mshumaa mkubwa kama huu hapa. Utakuwa kwa mfano ni mshumaa wangu huu hapa. Sasa huu mshumaa utatafuta kama utapata msumari ama shindano zile zingine, kuna shindano za aina nyingi. Sasa unaweza kutafuta shindano kama hii hapa, kama hizi za kushonea nguo hizi, kama hii hapa, hii. Sasa hiyo ndio utaenda kuidunga katika mshumaa wako. Na katika huu mshumaa kabla udunge hii shindano yako, unatakiwa utaenda kuandika jina la yule mtu, utaliandika hapa. Alafu mshumaa utaudunga mahali kama sehemu kama hapa. Sasa huu mshumaa utaweza kukusaidia wakati utapokuwa unamuuliza jambo ama mna communicate, itakuwa inakusaidia. Sasa wakati ule mshumaa utawaka mpaka ukifika kwenye ile pini, ama kama utakuwa umeweka ni msumari, unatakiwa mara moja uache kumuuliza maswali. Yaani hiyo itakuwa imekusaidia kujua yani unafikia wapi. Ule moto ukiwaka mpaka ufike pale kwenye ile shindano ambayo itakuwa iko hapo, itakuwa inamaanisha unaacha kumuuliza maswali. Kwa mfano shindano yangu nimedunga imefika hapa hapo hivyo. Kwa hivyo nitaongea mpaka nifike hapa. Mpaka nikifika hapa sasa nitaongea mpaka hapa. Alafu nitakuwa nimemaliza. Kwa hivyo na kabla hapo unatakiwa kwa mfano kama nataka kumuulizia mfano kama ni mume wangu ama ni dadangu, jina lake nitaenda kuliandika katika mshumaa. Jina lake na jina unaliandika vizuri, na jina natakiwa wakati unaandika uliandike yani so kutoka tunajua tunapokuwa tunasoma Kiarabu mtu anatoka kulia akienda kushoto. Hivyo. Sasa lile jina pia nitakana uliweza kuliandika katika hiyo form. Sasa wakati utakuwa unaliandika hapo, utaliandika hivyo mpaka lifike hapa chini. Likifika hapa chini sasa hapa, alafu sasa wakati unawasha mshumaa wako utakuwa unawaka. Ukifika tu hapo mshumaa unatakiwa unanio uache kile unachofanya. Na kitu kingine, wakati utafanya hili zoezi unatakiwa utumie mshumaa mdogo, kwa sababu wakati utakapokuwa mshumaa unawaka hauruhusiwi kushika ule mshumaa. Kwa hivyo ule mshumaa utawaka, kama basi ni mshumaa mkubwa basi itabidi ukae hapa kama ni masaa mawili mpaka ufike mwisho. Maana yake hauruhusiwi kabisa kuushika ule mshumaa ama kuuzima. Unatakiwa uwake wenyewe mpaka uzimike wenyewe. Kwa hivyo wakati pia tunafanya ile zoezi ni muhimu, yani utafuta mshumaa mdogo ule ambao unajua ukimaliza shughuli yako unaweza waka kama ni dakika 10 ama dakika 20 mpaka huo utaweza kumaliza nini? Kumaliza shughuli yako. Sasa katika video yangu inayokuja tutaenda sasa kuongea vizuri katika ile sasa ile sehemu ya mwisho ya sasa jinsi ya kujitayarisha na kumuita yule jini. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo sijaongea, kwa mfano kama kuna kitu ambayo inaitwa muraba. Muraba ni hii hapa. Sasa hii ni mojawapo ya muraba ambao kabla hujaanza kumuita yule jini unafaa sasa zile umetandika sehemu yako ya kwanza ile zoezi, unatakiwa uwe na hii mraba hii hapa. Unatakiwa hii umeprint vizuri, imewekwa hapo, na baadaye nitakuja kueleza katika video yangu inayokuja vile tutakavyoendelea mpaka vile tutakavyomaliza katika hii shughuli ya kuita viumbe wajitokeze katika maumbile yao. Kwa hivyo nitasema shukran, asanteni sana. Kama kutakuwa kuna maswali, manake hii somo nalipeleka haraka haraka na pia nalifupisha. Kwa hivyo nitasema mtaniuliza kama kutakuwa kuna any critics ama pale ambapo mjaelewa, mnakaribishwa sana kuniuliza maswali. Kwa hivyo nitasema shukran, muwe na siku njema, muwe na jioni njema. Asanteni sana. Karibuni.